Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, tukiwa kwenye tarehe 19 ya mwezi wa kwanza kwa takwim ya Hijria mwaka 1445, ikiwa sawa na tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023, tukiwa katika silsila ya tafsiri ya kitabu kitakatifu cha Qur'ani kwenye juzu ya 30 katika suratu Ash-Sharh, tukiwa kwenye sehemu ya pili. Tulitafsiri aya ya kwanza sura hii kwa sehemu ya kwanza, alam nashrah laka sadrak. Leo pia tutaitafsiri hii aya ya kwanza kwa sehemu ya pili iliyozungumzwa na wanavyoni kati ya hili hili la Mungu kusema alam nashrah laka sadrak kwenye istifhamu hii ambayo inajulikana kana istifham ikimaanisha at-taqrir. Tulisema kwenye kikao cha sehemu ya kwanza ya aya ya kwanza, ma'a ikhtilafi ahli tafsir, pamoja na kutofautiana watu wa tafsiri, fi maana sharhi sadri, katika maana ya kukunduliwa kifua, illa annahu la munafatu fi ma qalu, isipokuwa hakuna kupingana, hamna kupingana kwa yale waliyosema ahlu tafsir. Wa kulluha yukammilu ba'daha ba'dha, na kauli zote walizozizungumza kwenye kutofautiana kwenye hili la kukunduliwa kifua, yote hukamilisha baadhi yake kwa baadhi. Kama fi riwayati Ahmad, kama ilivyo katika riwaya ya Ahmad iliyotafsiriwa, wa riwayati Malik ibn Sa'sa'a, wa riwayati Abi Huraira fi lailati al-Isra, katika mambo yale yanayohusiana na usiku wa Isra. Kwenye lipi? Fi imla'i nurin wa hikma, katika kujazwa nuru na hekima. Wa fi ikhraji minhu al-ghilli wal hasadi, na katika kutolewa kutoka kwake mtume kwenye kifua chake ghil na hasad. Kahaiatil alaqa, kama jinsi mufassiruna walivyozungumza, kama kipande cha damu. Wa udkhilati rafatu warahma, Kisha kwenye kifua kukaingizwa upole na rehma. Wa fi tawsi'ihi lilma'rifati wal iman, na katika kukikundua kifua chake kwa maarifa na imani. Wa ma'rifati alhaqi, na maarifa ya kujua haki. Wa ja'ala qalbahu wi'aan lilhikmati, na akaufanya moyo wake ni chombo cha hekima, kwa mujibu wa mufassirun. Qala ba'd almufassirin, baadhi ya wafasiri wasema, wallahu ta'ala a'lam, na Mungu ndiye mjuzi. Angalia, hii ndiyo heshima ya wanavyuoni wao, namna watakavyozungumza mambo ya kielimu, lakini watamtegemezea Mungu elimu yote. Wasema, na Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi, anna sharha as-sadri al-mumtanni bihi alayhi salatu wassalam, kwamba kukunjuliwa kifua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekisumulia kwa neema hiyo kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, awsa'u wa a'ammu, ni pana zaidi. Tafsiri yake la kukunduliwa kifua Mtume ni upana zaidi, wa a'ammu min dhalika, na hilo ndenye kuenea zaidi kuliko hilo lililotajwa moja. Hatta innahu, baadhi almufassirin wasema mpaka hilo la kukunduliwa kifua Mtume la yashmulu sabrahu, hukusanya subira yake, wa safhahu, as-safh adamul muakhadha, ni kule Mtume kutopatiliza kwa alilotendewa kwa kisasi. Pia laingia katika ukundufu wa kifua chake ya kuwa amedhulumiwa, lakini asipatilize kwa kisasi. Wa afwahu an a'daihi, msamaha wake pia kwa maadui wake yaingia katika sharhu sadr. Wa muqabalatihi al-isaata bil ihsan, na kukabili Mtume kwa uovu aliofanyiwa kwa kulipa wema yaingia kwa upana wa kifua chake. Hatta innahu la yasa'u al-aduwa, almufassirun wasema mpaka hilo la sharhu sadr humkundukia adui pia, kama yasa'u sadiqa, kama anavonkundukia kifua kinapokundukia rafiki, vile anavontukulia as-sadiq na adui ni hivyo hivyo. Kwa hivyo sharhu sadr awsa'u wa a'am. Tayyib. Walladhi yashhadu lahu alquran, sikia mufassirun anasema lile ambalo la shuhudiwa na Qur'ani ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka wazi. Ulama wasema anna sharha huwa al-inshirahu wal-irtiyahu, ni kuwa hili la Mtume kukunduliwa kifua lina maana ya inshirah wal-irtiyah. Al-inshirah ni kifua kukunduka, wal-irtiyah ni kifua kuwa na raha. Wa hadhihi natijatu halati istiqrari al-imani wal ma'rifa, hili la kukunduka kifua na la kupata raha, hii ni natija ya hali ya kutulia imani na maarifa, wanuri wal hikmati, na nuru na hekima. Haya ni maneno ya ulama. Ibn Uthaymin rahimahullahu katika tafsiri yake niliyoishika hapa asema, wa hadha sharhu sharhun maanawi, ndio tukaifanya sehemu ya pili hii aya. Kukunduliwa huku kifua ni kukunduliwa kimaana, leisa sharhan hisia, si kukunduliwa kwa hisia. Kama maana Uthaymin ameshika msimamo ya kuwa ni kukunduliwa kimaana, si hisia, si kuwa alipasuliwa kifua kutolewa kilichotolewa kama alivyozungumzwa na baadhi almufassirin. Lakini Tulizungumza kaulul jumhur ya kuwa la kukunduliwa kifua limepanuka zaidi na lenye kuenea zaidi kimaana, kwa sababu popote Mtume sallam alikuwa na uvumilivu mkubwa sana kuliko uvumilivu wa mtu yoyote. Lakini hii ni kauli ya Ibn Uthaymin. Kwa hivyo asema alam nashrah laka sadrak. Hii ni sehemu ya pili, ayatul ula min surati Sharh, ni kwa maana ama sharahna laka sadrak, hatukukikundua kifua chako. Ay nawarnahu, tulikinawirisha. Wajaalnahu fasihan, tukakifanya na nafasi kikundufu. Wasian, kipana. Sahlan, tena chenye usahali. La haraja fihi, hapana uzito humo. Wala isra, bimaana pia isran wala yani usitubebeshe sisi isran kama hamaltahu, wala dhiqan, wala kuwa na dhiki. Haya yamesemwa na Al-Hafidh Ibn Kathir katika Umdatu Tafsir, na Umdatu Tafsir ni mukhtasar ya Tafsiru al-Quran al-Azim lil'allama al-Muhaqqiq al-Sheikh Ahmad Shakir. Ikaja katika Safwatu Tafasir li Muhammad Ali Sabun, kasema ay qad sharahna laka sadrak, ina maana tumekikundua kifua chako. Ya Muhammadun, ewe Muhammad, bilhuda wal iman wa nuri alquran, kwa uongofu na imani na nuru ya Quran. Haya ameyasema Ibn Kathir pia, na akanukuu Muhammad Ali Sabun kwenye Ibn Kathir, akaweka kwenye tafsiri yake Safwatu Tafasir juzu ya 3 katika juzu ya 30, akimaanisha nawarnahu, tumekinawirisha kifua chake, waja'alnahu fasihan rahiban, tukakifanya na ukundufu. Rahiban, ulama wa tafsiri wasian, kipana. Sasa Uthaymin akasema katika tafsiri, wa kama sharaha Allahu sadrahu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amekikundua kifua chake Mtume, kadhalika ja'ala shar'ahu fasihan samhan sahlan la haraja fihi wala isra wala dhiqa, kama alivyokikundua kifua chake kaifanya sharia yake fasihan, akaifanya sharia fasihi yenye nafasi pana, samhan, yenye usamehevu. Ni kweli, angalia atasema bu'ithtu bilhanifiyati samha, kwa kuwa sharia ya Mtume Muhammad ina usamehevu kweli kweli, sahlan, ina usahali, la haraja fi, hapana uzito wala isra wala dhiq. Ndiyo sharia hii yako katika Mukhtasar Ibn Kathir volume ya 3 safa 652. Abu Hayyan na yasemaje? Sharhu sadri tanwiruhu bilhikmati, kukikundua kifua ni kule kukinawirisha kwa hekima. Ndiye Mtume alikuwa na hekima za hali ya juu kweli kweli. Watausiuhu, na kukipanua kwake kifua kwenye lipi? Litalaqi ma yuha ilaihi, kupokea kile anachofunuliwa kutokamana na wahi, au kukikundua kifua, kukipa nafasi kuweza kupokea ufunuo wa wahi wa Mwenyezi Mungu. Wa huwa qaulul jumhur, na hii ni kauli ya jamhuri ya wanavyuoni. Kwa nini wakategemea? Mwenyezi Mungu asema, na tulitafsiri hii aya Kwenye sehemu ya kwanza Mwenyezi Mungu aliposema faman yuridillahu an yahdiyahu, yule ambaye Mwenyezi Mungu ataka kumuongoa, yashrah sadrahu lilislam, hukikundua kifua chake kwa Uislamu. Waman yurid an yudhillahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu ataka kumpoteza, yaj'al sadrahu dhayiqa, hukifanya kifua chake kuwa na dhiki, harajan sa'ban, kigumu, kaannama yas'adu fi samaa, kama jinsi anavyopanda mbinguni, ambalo la kupanda huwa lina dhiki. Kadhalika yaj'alu Allahu rijsa ala alladhina la yu'minun, ndio hivyo Mwenyezi Mungu anawajalia, anawapa adhabu. Yaj'alu Allahu rijsa, anaifanya adhabu ala alladhina la yu'minun, kwa wale ambao hawaamini. Ni 125 katika suratu Al-An'am. Ibn Uthaymin katika tafsiri yake asema, yaqulu ulama, ulama wasema, innahu istifhamu taqririn, hii ni istifhamu ya taqrir, na taqrir ni kukubalika kufanyika hili lililotajwa. Wastifhamu taqrir, istifhamu hii inaokuja kwa mchinjo huu, fil Qur'ani kathiran, katika Qur'ani ziko nyingi sana. Sasa sikia ulama watuambia, na moja neno la Ibn Uthaymin, wa yuqaddaru alfi'li, hukadiriwa fi'li ile iliyokuja istifhamu takriri, kama alam nashrah, hukadiriwa fi'li bifi'li madhin maqrunin biqad, hukadiriwa kimaana kwa kitendo kilichopita kilichokutanishwa na qad, ambao ni ya tahqiqi, qad ya kuhakikisha. Angalia pale, sema alam nashrah, nashrah ni fi'lu mudhari, fi'lu mudhari, lakini tafsiri inakuja kubalika kwa hili tokeo kuhakikika kuwa ni kweli, ikakadiriwa kwa maana ya fi'li, kitendo kilichopita kilichokutanishwa na qad, ambao qad ni ya tahqiq. Sasa itakuwa fa fi qawlihi alam nashrah, nashrah si fi'lu madhi, ni fi'lu mudhari au sivyo? Sasa alam nashrah yuqaddaru, hukadiriwa bi anna almaana, kwamba maana qad sharahna, na sharahna ni fi'lu madhi iliyoingiliwa na tahqiq ya kukubalika hilo kuwa lilifanyika. Qad sharahna laka sadrak, tumekikundua hakika kifua chako. Sikia ulama, wa hakadha jamiu ma yamurru bika, hivyo hivyo vyote vitakavyopita kwako kwenye kusoma kwako, min istifhami takriri, ikakupita istifhamu hii ambao yaleta maana haya takrir kama tulivyotafsiri, basi fa innahu yuqaddaru bi fi'li madhi, hakika itakadiriwa kwa kitendo kilichopita, maqrunin biqad, yenye kukutanishwa na qad, na qad kwa madhi yufidu tahqiq. Amma kaunuhu yuqaddaru bi fi'li madhi, ama kuwa kwake hukadiriwa kwa kitendo kilichopita na istifham imeungana na fi'lu mudhari. Alam nashrah, hiyo nuni ni alama katika alama kuonyesha kitendo cha mudhari, lakini pana takdiri ya maana ya uhakika kwa madhi iliyokutanishwa na kadi ya tahqiq. Sasa ulama asema amma kaunuhu yuqaddaru bi fi'lin madhi, ama kuwa kwake yakadiriwa kwa kitendo kilichopita, fali annahu qad tamma, ni kwa kuwa hili jambo lilitimia, wa husila, na likapatikana. Wa amma kaunuhu maqrunan biqad, Ama kuwa kwake imekutanishwa na qad, falianna qad tufidu tahqiqa, ni kwa kuwa hii qad huleta faida ya uhakika. Idha dakhalat ala almadhi, ikiingia kwenye kitendo kilichopita. Sasa angalisema qad aflaha almu'minuna, hii qad imeingia kwa aflaha, na aflaha ni kitendo kilichopita. Sasa qad ikiingia kwa fi'il madhi yufidu tahqiq, inaleta faida ya uhakika wa jambo. Kisha sema watufidu taqlila, na huleta faida ya taqlil. Taqlil nkama yutawakau an yakun, yawezekana kuwa na kutokuwa. Qad ikiingia kwa mudhari inaleta faida ya at-taqlil inapoingia kwa mudhari. Lakini sikiza vizuri kama tuko pamoja. Waqad tufidu tahqiqa, hata fi'lu mudhari ikiingiliwa na qad huenda pia ikaleta maana ya uhakika. Mfano, fa fi qawli nnas, kwenye neno la watu wakisema hivi, qad yajudu albakhilu, kama waweza kutafsiri, huenda akawa mtoaji bakhili, mtu mbakhili, lakini huenda wakati mwingine akabadilika akawa mtoaji. Qad hadha litaklil, hapa qad imeleta at-taqlil, si moja kwa moja uhakika, huenda bakhili akawa jawadu. Lakini shufu fi qawli llahi ta'ala, hata mudhari iliyoingiliwa na qad ambao inaleta maana taklil kwenye neno la watu, kana hivi qad yajudul bakhilu, lakini kwa upande wa Mungu mudhari iliyoungana na qad pia inaleta tahqiq, na tutasema kwa nini. Mfano kwanza katika Qur'an, mumeipata hii point, hususan nyinyi talabatu ilm. Tumesema qad ikiingia katika madhi yufidu tahqiq, ikiingia kwa mudhari yufidu taqlil. Lakini qad ikiingia kwa mudhari kwenye neno la Mungu yufidu tahqiq. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alonena hivyo. Ikra qaula Allahi ta'ala 64 suratu Nur, qad ya'lamu ma antum alayhi. Qad ya'lamu, ya'lamu ni fi'li gani? Fi'lu mudhari, imeingiliwa na qad, na hapa hadhihi litahqiqi wala shaka, hii ni ya uhakika, haina shaka. Kwa nini? Kwa sababu alosema qad ya'lamu ma antum alayhi ni mwenye uhakika wa mambo, mkweli wa mambo. Wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila. Sasa qad ikiingia kwa mudhari kwenye neno la Mungu kadhalika yufidu tahqiq, kwa sababu walozungumzwa na Mungu, Mungu ni mjuzi wa kuwajua walioyaficha na walioyadhihirisha. Kama qala qablaha, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kabla hii aya, qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Angalia, qad ya'lamu, qad pia imeingia katika fi'lu mudhari. Hakika amejua Allah wale ambao wanarudi na kutoka kwenye hadhara yako bila ya idhini yako, kwamba uko kwenye hadhara ya Mtume wataka kutoka mpaka utake idhini. Sasa wale wanaochambaa chambaa kwa kutoa nyudhuru na kutoka, shufu, hata wakifanya kwamba kuwa maswahaba ndiyo ngao yao, wasijulikane sababu lililowatoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Sasa kitendo cha mudhari kilichoingiliwa na qad yufidu tahqiq, kwa sababu ni mjuzi Mungu kuwajua hao. Kama nkwetu sisi kwa sisi ni kutokea uhakika wa hilo, lakini kathiran ma yufidu taqrir.
Soma neno la Mwenyezi Mungu 18 Suratul Ahzab. Qad, hiyo hiyo qad iliyoingia kwa mudhari, qad ya'lamu Allahu almu'awwiqina minkum walqailina liikhwanihim halumma ilaina, ni 18 Suratul Ahzab. Hakika anawajua Allah wale wenye kuweka vizuizi, wenye kuweka vizuizi miongoni mwenu na wenye kusema kuambia ndugu zao njoni kwetu. Hii aya ya wahusu wanafiki, njoni kwetu mupate ushindi, mumuache mtume na watu wake wategemee ngome wao wenyewe. Hapa waliposema kuambia ndugu zao hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wajuzi, ni mjuzi wa kuwajua walioyasema, walioyaficha, walioyadhamiria, wayasemao kwa siri, wanayoyadhihirisha. Qad imeingia kwa fi'lu mudhari na imeleta faida nini? At-tahqiq. Tayyib. Ibn Kathir katika tafsiri yake asema ushahidi ni upi wa hizi qad tatu, aya tatu tulizozitafsiri na zinaleta maana ya uhakika kwa maneno ya Mungu kuwahusu watu fulani. Tafsiri ya Ibn Kathir inasema huwa shahidun ala ibadihi, yeye Mwenyezi Mungu ni shahidi kwa waja wake, bima hum fa'iluna min khairin wa sharrin, kwa wenye kwa wanaoyafanya kutokamana na khairi na shari. Yani khairi wanaoifanya, shari wanaoifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shahidi, ni mjuzi. Sasa likitumika la mudhari ikiingia qad, hatuwezi kufanya bimaana taklili kwa upande wa Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uhakika wa mambo na kujua uhakika wa mambo ya watu walioyadhihirisha na walioyaficha. Ndipo kadi ikiingia kwa mudhari kwa upande wa Mungu pia yufidu tahqiq. Ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, ajua yale wanayoyafanya kwa siri na yale wanayoyadhihirisha. Kwa nini? Innahu alimun bidhati sudur, hakika yeye ni mjuzi kwa yale yaliyomo nyoyoni. Kwa hivyo qad kwa upande wa Mungu yufidu tahqiq, ikiingia kwenye madhi na ikiingia kwenye mudhari. Tayib. Ibn Uthaymin katika tafsiri yake naye asema kule tuliona kwenye kikao cha kwanza cha sehemu ya kwanza ya tafsiri ya aya ya kwanza, aktharul mufassirin ma aqwalihim wa ikhtilafihim bimaana sharhi sadri, lakini walitaja pia sharhu sadri kwa kupasuliwa kifua chake na kutolewa vilivyotolewa. Sasa Uthaymeen msimamo wake kwenye tafsiri, na sisi tumeshika sharhu sadr aamu wa ashmal, laingia kwenye tafsiri zote, kwa sababu hata la kupasuliwa kifua riwaya hizo ziko, lakini pia tuitaja kauli ya Ibn Uthaymeen vile tunavyosomesha na kuambia faidika kwa pande zote na kauli zote, ndio kupanua kifua na kupanua kichwa kielimu. Uthaymeen asemaje? Wa hadha sharhu sharhun ma'nawi, kukunduliwa huku ni kukunduliwa kimaana, laysa sharhan hisiya, si kukunduliwa kihisia kwa kuwa alipasuliwa kama kufanywa operation, upasuaji. Wazi jamaa. Wa sharhu sadri, na kupanuliwa kwa kifua. Sikiza Uthaymeen, an yakuna muttasi'an lihukmi llahi azza wa jalla, ni kile kifua kiwe kimekunduka kwa hukumu za Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, binawaihi, Kwa hukumu za Mungu kwa sampuli zake mbili. Kuna hukumu za Mungu za kisampuli mbili, kifua chataka kikunduke kwa sampuli zote mbili za hukumu ya Mwenyezi Mungu. Zipi? Hukmillahi shar'i, hukumu ya Mungu ya kisheria, wa huwa din, ambao ni dini. Uthaymin anasema ni kifua kikunduke kwa hukumu ya Mungu ya kisheria ambayo ni dini. Sasa watu lazima waipokee dini kwa nafasi na ukundufu wa kifua, wa hukmillahi alqadari, na kupokea hukumu za Mungu za kikadari. Hizi mbili nilizozitaja ndugu zangu, hususan wanafunzi wangu ambao tunasoma katika halaka za kielimu, hizi ninasema hukmillahi kwa maana sharhu sadri an yakuna muttasi'an lihukmi llahi azza wa jalla binaw'aihi hukmi llahi shar'i wa huwa ad-din wa hukmi llahi al-qadari, na hukumu ya Mungu za kikadari. Kwa maana kifua chako kikunduke kwa kupokea kadha za Mungu na kadari yake. Hii hukmi llahi al-qadari wa hiya al-masaibu allati tahduthu ala al-insan, ni ile misiba, matokeo ambao huzuka kumzukia mwanadamu. Sasa ale matokeo ya kikadari yanapokuzukia, kifua chako kikunduke kwa kupokea. Anavyosema Uthaymin, almarufani fi usuli alfiqhi, ambao haya mawili yajulikana katika somo la usuli alfiqhi, bi ahkamil qadariyati, bi ahkamil qadariyati shar'iyya wa ahkamil qadariyati alkauniyya. Watu wa usul fiqh wanasema pana ahkamul qadariyati shar'iyya, hukmu za kadari za kisheria. Pana na ahkamul qadariyati alkauniyya, pana hukmu za kikadari za kilimwengu. Zote mbili hizi, kwenye ahkamul qadariyati shar'iyya utayapokea kwa sharia kwa moyo mkundufu na uyafanye, na ahkamul qadariyati alkauniyya, misiba ikufika utaipokea kwa ridhaa na kushukuru na kusubiri. Ona jinsi wanavyoona walivyofanya kazi ya kufafanua mambo, barakallahu fihim. Qala Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Haya amesemwa na Ibn Uthaymin, Mungu amrehemu rehma zilizopana. Sikiliza sasa kwenye mifano ukundufu wa kifua kwenye kadari za sampuli mbili, kadari za kisheria, kadari za kisheria na kadari za kilimwengu. Wasemaji ya ulama watufikisha hapo hapo kwenye ukundufu wa kifua alivyosema Ibn Uthaymin ni kimaana, sio kihisia. Wazi jamaa? Mfano wa kitu kutafsiri kimaana si kihisia. Nikupe mfano. Quran, Al-Quranul Karim ni pozo ya ugonjwa wa kimaana na ugonjwa wa kihisia. Yani nitaka sikuponyoke Ibn Uthaymin kwa kuwa yeye asema ukundufu wa kifua kukunduliwa Mtume Muhammad nkimaana si kihisia, ni kama Qur'ani kuwa mpozo, lakini mpozo kimaana na hisia. Qur'ani kuwa ni pozo kihisia ni vipi? Qur'ani kuwa ni pozo kihisia ni vipi? Huwa mgonjwa ukawa wahisi matungu, kama ule mgonjwa ule aloumwa na nge ama aloumwa na nyoka, ule alokwenda kwenye kijiji asipokewe, basi mpaka mfalme wao alipoumwa wakenda wakawataka wawafanyie ruqya, na huwa akawawekea break, hatukufanyii ruqya mpaka utupe mbuzi kadhaa, kwa sababu tumekuja ni wageni, hawakutupokea.
Venye kuzungua ustadili kwa hii ya kwamba kwa tuweza kuzungua tukamwambia mtu tupe kadhaa tupe kadhaa, kwa kuwa hawa walimwambia yule mfalme hatukuzungui mpaka tupe kadhaa. Yule mfalme hakuwapokea hiki kikundi cha maswahaba, wakawa wamekaa wametoa mato tu, wakifanya mbinu zozote za kupata chakula. Mungu aliwasamehe. Wewe huenda ukazungua na ukawa nyumbani kwako umepika kilo 4 za pilau. Sasa hilo la kumwambia sikuzungui mpaka unipe 2000 itakuwa limetoka kwapi? Sijui kama mmenielewa hapa. Tusende huko sana. Nataka mufahamu tu alivyosema Ibn Uthaymeen, kukunduliwa kifua kimaana si hisia, maana yake ni kama Qur'ani. Ule aliumwa akawa huhisi utungu, aliposomewa Qur'an akapoa. Kwa hivyo Qur'ani mpozo kihisia. Qur'ani ni pozo kimaanawia, ni kwa kuwa ndani ya mtu pana unafiki, pana chuki, pana hasad, pana ghil, qalaq nafsiyan. Mafhum? Zote hizi ukisoma Qur'ani zikafanyaje? Zikaondoka. Je, msipitali gani kweli ina theater ya kufanya upasuaji kwa maspecialist fulani wa kimataifa, wakikupasua kisha hutoa unafiki akauweka hapa, akatoa chuki akauweka hapa, kisha akakuita do, wewe kama uliendelea hivi ungekufa. Ona namna unafiki ulivyo huu hapa kwenye nani nkishai. Kwa sababu unafiki si kitu waweza kukishika, wala ghilli si kitu waweza kukishika. Msifa ugonjwa wa ndani, lakini si wa hisia, ni wa kimaana. Qur'ani ikawa mpozo wa ugonjwa wa kimaana na Qur'ani ikawa mpozo wa ugonjwa wa kihisia. Ndio nawarudisha. Ndipo Uthaymeen akasema Mtume kukunduliwa kifua chake haimaanishi maana ya hisia kuwa alipasuliwa, yamaanisha maana na ni kukunduliwa kwa kupokea kadari za kisheria na kupokea kadari za kilimwengu ambazo hizo zimetajwa katika usul fiqh, mtakuja kuona. Akasema hivi, wa minan nasi, na katika watu, man takhifu alayhi salat, kuna ambao swala kwao nyepesi kweli kweli, haina uzito. Sikiliza jinsi ulama wanavyotudondolea mambo kwa faida na kazi kubwa walioifanya, barakallahu fihim. Wa minan nasi, kuna katika watu, man takhifu alayhi salat, ambao swala kwao nyepesi, bal yashtaqu ilaiha, bali anashauku kuifuatia swala, wayatarakabu husulaha wayantadhiru husula, na huenda akaingojea hasa aipate swala. Barakallahu fihim, au sio? Kana wazee wetu wakiingia asri hawatoki mpaka isha, kwa maana wameswali magharibi wakangoja, hungoja isha watoke mpaka alfajiri. Na si zito kwao, ni lepesi kukaa msikitini kungoja swala na kuingojea kuipata hiyo swala, bali wana shauku ya hiyo swala, lepesi kwao, hakuna uzito. Ni ukundufu wa kifua, si ukundufu wa kifua alivyomaanisha Uthaymeen. Haya, kama qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kama mtume alivyosema. Alisemaje? Ju'ilat qurratu aini fi salat, nimejaliwa, nimefanyiwa pozo la macho yangu, pozo la macho yangu, kwa maana raha ya macho yangu nimejaliwa katika swala. Kwa maana nikiingia katika swala hukunduka moyo wangu, hufurahi moyo wangu, huwa na wasaa pale ambapo mimi nimesimama kuswali. Ni kukunduka kwa kifua, si kukunduka kwa kifua? Angalia mfano wa kwanza. Mungu awabariki ulama wetu. Na hii ni hadithi akhrajahu an-Nasai, hadithi namba 3939, min hadithi Anas radhiyallahu anhu.
Wa hadha alhadith sahahahu al-Imam al-Albani katika kitabu gani? Fi sahihi al-Jami'. Namba gani hadithi? Namba ngapi? Namba 3125. Wepesi wa ukundufu wa kifua kwa baadhi ya watu kwenye hii swala. Hadha intabih, hu mfano ambao nimeupiga min ahkamil qadariya shar'iyya, ni katika hukumu za kadari za kisheria. Kuna kadari za kisheria mpaka uwe mvumilivu na ukundufu wa kifua katika kuzitekeleza. Swala hizi, zaka, hija, wakati mwingine swala huwa ni katika msimu wa mvua, mvua yenye baridi. Kuna mvua tu mvua hivi hivi, lakini kuna mvua shindikizo na baridi, kipepo chake huwa kuzumua nini? Mifupa. Hebu niambie hapo, ni uzito si uzito? Ni katika kadari za kisheria. Kikiwa kifua hakikukunduka, huwezi kulitekeleza hilo. Lakini wako ambao tumewataja kwa hii riwaya. Haya, ulama wasema wa minhum, na miongoni mwa watu, man, kuna ambaye yajidul insanu thaqalan fi tanfidhi awamirillah, mwanadamu hupata uzito katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Alaysa kadhalik? Wajua kuna siri kubwa kwetu sisi Waislamu. Kuna Waislamu wengi wakiwa wagonjwa hawaswali. Haki ya Mungu. Wakiwa wagonjwa wafanyeje? Hawaswali. Na wakipoa hawalipi swala. Haki. Kuna mambo kweli kweli. Lakini basi tu ni kusitiriana sitiriana, ambapo katika ugonjwa wewe kuswali kwa kulala sasa. Alaysa kadhalik? Manake mgonjwa huwa hunukia nukia kaburi kabisa. Na haya maneno wanavyoona si utisho. Wanavyoona wasema kila mtu akiwa mgonjwa hujikurubisha zaidi kwa Mungu, huwa una mwelekeo wa akhira kuliko kwa barabarani watembea. Lakini kuna watu shekh wataugua mwezi siku 30 ama siku 29 kwenye vipindi vitano. Piga hesabu wewe ni mtu wa mahesabu, manake ni swala ngapi hizo nawe swala. Kwa hivyo ni kwa kuwa kifua kimefinyika hakikukunduka alivyokusudia Ibn Uthaymeen, ambao pia atupa faida kwa hapo. Wa minhum, miongoni mwao watu, man, kuna ambaye yajidul insanu thaqlan fi tanfidhi awamirillah, hupata mwanadamu uzito katika kutekeleza maamrisho ya Mungu. Wa thaqlan fi ijtinabi maharimillah, na uzito katika kujiepusha na maharamisho ya Mwenyezi Mungu. Li'annahu, kwa sababu yeye mukhalifun, ni mukhalifu. Mukhalifu kwa sababu gani? Lihawa nafs, mukhalifu wa hawa nafs. Mafhumu? Angalia, pana hadithi pia wakati mmoja ilituelea uzito katika kuifahamu, na ni kweli ndiyo desturi mwanafunzi alivyo. Hii Mtume kusema tofauti kati yetu sisi na makafiri ni swala. Mwenye kuwata swala nasi ikasema ni nshirikina. Alaka gani ya mwenye kuwata swala awe ni nshirikina? Amefanya uganga gani? Ikawa hutusumbua hii hadithi, elimu mpana, mpaka tukaja tukafafanuliwa na Sheikh Muhammad Sharif Famau, Mungu amrehemu alipo. Siku hiyo akawa katika sherehe tu tusomesha, akasema mtu kuwa ni mushriki kwa kuwata swala, wewe waweza likakushtua, amefanya uganga gani? Kumbe amekuwa ni mushrik kwa kuifuata hawa. Hawa ilimuamrisha asiswali, akaiandama hawa asiswali. Kwa hivyo ile la kuiandama hawa akata swala, tayari ni mushriki kabisa, kwa sababu aliata amri ya Mungu ya swala, Akafuata katazo la hawa zake kumkataza asiswali. Tayib, sasa wako wenye uzito kwa sababu mdhahalifu wa kufuata hawa nafsi. Wanafsul ammaratun bisu, sikia maneno mazito wanavyoona. Na ile nafsi ambayo yaamrisha maovu, la tansharihu li awamirillahi wala linawahi, haikunduki kwa maamrisho ya Mungu wala kwa makatazo yake. Nafsi ambayo ina sifa za kuamrisha maovu haikunduki kabisa kwenye maamrisho ya Mungu wala kwenye makatazo yake. Lidhalika, kwa sababu hiyo, sikia ulama, tajidu ba'dha nnas, utawapata baadhi ya watu, tathqulu alayhi salatu, huwa nzito kwao swala. Baadhi ya watu swala kwao ni mzito, kama qala Allahu ta'ala fil munafiqin, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema kuhusu wanafiki. Kasemaje? Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama katika swala husimama wavivu wavivu. Ni 142 katika Suratu Nisa kama hatukukosea. Mbona sema wa idha qamu ila salati qamu kusala? Ni kwa kuwa twaswali mbasi tu, si kwa kuwa hizi roho zimekunduka kama wale waliokuwa wepesi katika swala mpaka ikawa swala ni raha ya macho yao na husikia uzuri wanaposwali. Natazama mwenyewe kwa sababu sisi twaswali na binadamu sisi, na siwezi kusema pengine hujalihisi hivyo. Wewe waonaje ikiwa kuna kipindi hujaswali, wajihisi vipi? Hapo tu utaweza hata kuitofautisha wewe mwenyewe na kuweza kujipa kipimo na mizani ya wewe mwenyewe fi haqi qauli llahi ta'ala, balil insanu ala nafsihi basira. Swala ikikupita wahisi vipi? Pana uzito, mafahamu? Lakini angalia, ukaja ukaswali, pengine ukapata jamaa, subhanallah, waona kifua chako kimefanyaje? Kimekunduka, una raha kweli kweli. Na waweza ukapitwa na swala ukenda ukalala wewe, ukawotefuta usingizi hupati, huzunguka huku ukizunguka huku, hungia jikoni, mara ufungua masufuria wala hunandaa, kumbe kuna kitu kina uzito. Mara la haula wala quwwata illa billah, niisha mimi sikuswali. Taruka kwenye kitanda, uende ukatawadha, uswali, ufanye istighfar. La haula wala quwwata illa billah. Mwanadamu si kamili. Ukienda ukiweka kitwa kwenye mto, koromo, usingizi raha kweli kweli. Mumeona tofauti ya mbali alivyozungumza Ibn Uthaymeen, ni wanavyoni wa kufaa kuheshimiwa na wanavyoni huheshimiwa. Tayib, hebu twende tukaone. Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Tayib, wa nabiyuna Muhammadun, ntabih, na nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lahul hadhul awfar min dhalika, ana fungu kubwa sana katika hilo. Kama mtu hupata wepesi kwa ukundufu wa kifua katika kuhimili kadari za kisheria na kuhimili kadari za kilimwengu, Muhammad kwa hapo ni aula, alikuwa ni mvumilivu wa kushinda mvumilivu. Kusudio la Uthaymeen, li ahkami llahi shar'iyya, kwa hukumu za Mungu za kisheria, wal qadariya, na za kikadari. Mtume alihimili ahkamul shar'iyya na ahkamul qadariya. Mtume alifikiwa na mengi, kupigwa alipigwa, kupasuliwa alipasuliwa, meno alitolewa, shimoni alitimbwa shimo akaanguka, akaingia ndani ya shimo na zibamba zikaruka zikanchanja vizuri sana.
Zote hizo ni katika ahkamul qadariya alkauniya, na Mtume akahimili. Ndipo hapa hawa jamaa sema wanabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam lahul hadhul awfar min dhalika li ahkami llahi shar'iyyati wal qadariyya. Walihadha, kwa sababu hii najiduhu atqa nnasi lillah, tutampata Mtume Muhammad ni mcha Mungu zaidi wa watu. Yuko mcha Mungu wa kumshinda Mtume Muhammad? Hapana. Mtume Muhammad ni atqa nnas. Isitoshe, wa ashaddahum qiyaman bi ta'atillah, na ndiye ashad, ndiyo ashad wa kisimamo, kwa maana ndiye mwenye nguvu wa kisimamo cha twaa ya kumtii Mwenyezi Mungu. Wewe kwenye kusimama kwako visimamo hujavimba miguu kwa kisimamo kwa ajili ya Mungu. Mtume alipasuka pasuka miguu kwa kusimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mpaka akaambiwa, ya nini dhiki hizo? Wakad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mbona Mtume kujitesa hivyo na Mungu amekughufiria yalotangulia katika madhambi yako na yalochelewa? Mtume akajibu, basi sifai kuvanja wa shukurani. Kumbe kushukuru ni kuzidisha kutenda. Sikushukuru shaupiga mpunga ukicheuka, alhamdulillah rabbil alamin. Sisi shukurani zetu kubwa ziko hapo kwenye kupakia. Shapakia meli imekuwa geji, ukachemua, basi hapo alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah at'amana wa sakana wajalana min ashakirin. Na kesho uchupe tena, hupanga kula tu, ibada hamna. Kumbe kushukuru nkuzidisha kutenda, na ukizidisha kutenda kwa kushukuru, Mungu atakuzidishia pawa za kutenda. Fi haqqi qawlihi la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. La ta'ni al-aya la in shakartum fil akli washurbi, bas mukishukuru kwa kila kitu, kwa kila neema ya Mungu, Mungu atakuzidishia kila neema ya Mungu. Ukishukuru Mungu atakuzidishia, yaingia kwa yote. Sasa Mtume SAW sallam asema sifai kuwa ni mja wa shukurani. Isitoshe, wa aktharahum sabran ala aqdarillah, na Mtume alikuwa mzaidi sana wa kushinda katika subira juu ya kadari za Mungu. Alikuwa ni mvumilivu, alikuwa ni mtu wa subra. Sual, madha faala nnasu bihi, watu walifanyaje kumfanya Mtume? Mtume amefanywa mengi jimeni. Hina qama bidawa, aliposimama kwa dawa. Mtume aliposimama kwa dawa amefanywa mengi, kuna kuapizwa, kuna kutukanwa, kuna kupigwa. Kwa hivyo hilo hata lisiwe geni kabisa kwa yoyote katika dawa. Wa madha yusibuhu min al-amrad, lipi lililomsibu Mtume katika magonjwa? Magonjwa ni katika ahkamul qadariya shar'iyya au ni ahkamul qadariya alkauniya? Ni ahkamul qadariya alkauniya. Alikuwa mvumilivu wa kushinda uvumilivu. Yani angalia, kisha wanatuwekea wazi, yamaanisha anna almaradha yushaddidu alayhi, ugonjwa ulikuwa ukimzidia Mtume, ukiwa mkali ugonjwa kwake. Kama mfano ukifungua Arrahiqul Makhtum, kuanzia mlango wenye inwani hii Twalai'u Tawdi', matokeo ya kuaga. Kuna mlango katika Arrahiqul Makhtum umeandikwa Twalai'u Tawdi'. Una ufahamu mzuri sana kwenye maisha ya mwisho ya Mtume mpaka kufa, kuanzia kurudi kwake Bakia Kumzika mmoja kati ya maswahaba, akirudi kwake akapigwa na kitwa, kitwa kikaendelea mpaka kufa kwake. Ukifungua Rahiqul Makhtum. Sasa ukisoma ile hali ya mtume kwenye ule ugonjwa mpaka kukata roho, ilikuwa ugonjwa ukimzidi, lakini subhanallah akawa ni mwenyewe katika uvumilivu. Ndizo hizo ahkamul qadariyya alkauniyya, anna almaradha yushaddidu alayhi wa hatta innahu shaddada alayhi inda an-naz'i. Pia ugonjwa ulikuwa mkali kwake inda an-naz'i. An-naz'u ni kule kutolewa kwa roho, inda al-mauti alayhi salam, mpaka pale akamwambia Aisha, ya Aisha, e bibi Aisha, we mauti ni makali, ni kwa kuwa shaddada alayhi, mafhum. Lakini akawa mvumilivu. Kwa hivyo kifua kikakunduka katika kupokea hilo alilomaanisha Ibn Uthaymeen kwenye faida ya leo, hatta yufariqa dunia, mpaka kafariki dunia. Wa huwa asbaru sabirin, na yeye ni mwenye subira zaidi wa kushinda wenye kusubiri. Na subira kusema mwenye subira zaidi ya kushinda wenye kusubiri. Wasabru darajatun alia, subira ni daraja ya juu sana. Mwenye kuruzukiwa subira amepewa daraja na Mungu. Ulama wasema imani ni al-imanu nawani, imani ni sampuli, hapana, al-imanu nisfani. Ulama wasema imani ni nusu mbili, nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Nusu ya kwanza imani ni ya kushukuru na nusu ya pili ni ya kusubiri. Sasa subira ni darajatun alia, ni daraja ya juu. La tunalu illa biujudi shay'in yusbaru alayhi, haipatikani tu subira mpaka ipatikane kwa kitu ambacho chasubiriwa, mpaka upache jambo zito, kisha utazamwe na mbingu, utavumilia vipi, utasubiri vipi? Lihadha, kwa sababu hiyo tu ulama wasema najidul anbiyaa akthara nnasi balaan, tutawapata manabii ni zaidi ya watu kwa balaa, kwa mitihani. Mitihani mikubwa imewafika manabii. Thumma salihina, kisha watu wema. Al-amthala fal-amthala, mifano kwa mifano. Sasa manabii ndio wenye mitihani mikubwa, kisha wafuasi wa manabii. Sasa adduatu ila Allah, kurushiwa maneno, kutukanwa, kusengenywa, kufanyiwa vikao, watu kukusunua, watu wakawa hukutolea ujauri. Mtu ukimtazama barabarani mkipambana naye, akikutazama tu wewe mwenye tana, jito hili ni jito la utukivu. Ama hachufahamu hiyo? Wewe huwezi kumwangalia mtu akikuangalia kwambia huwa ni ngavo, huna kitu kwenye roho. Kwa sababu kwenye kusema yes, huu ndio ukweli. Maandiko yanasema la tasalu almar'a an khuluqihi, usimuulize mtu kuhusu tabia yake. Fi wajhihi shahidun anil khabar, uso wake tu una report. Mimi nakwambia tajruba hiyo nayo, wala si ilmu lghaibi. Naweza kukuangalia kwenye uso tukipambana, pengine kakutolea salamu, kisha kamwambia rafiki yangu, hili niangarika, hili ni tukivu kwangu, linitukie nini? Kwanza ili kitokeza tu kwenye barabara na ikitokeza mwendo hubadilisha, huwa akenda kimbirimifu mbirimifu, tukipisana kwa karibu hupiga pua kana na chipweke, tanjua tu kwamba kwa au vipi hapo. Vitabu ndio unatuambia. Waweza kumwangalia mtu tu uso tu, huu uso si nzuri, huu uso huu. Twendeni tusendeni mengi, sio tukalipua watu wakalepuka, pengine mtu akasema wanikusubia mimi ustadhi. Ni suratu sharh. Tumeelewana vizuri sana. Tayib. Sasa Mtume SAW sallam, mitume ndio wenye Mitihani mikubwa sana. Nsikize Al-Alusi katika tafsiri yake Ruhul Maani asema, Al-Maan alam nashrah laka sadrak alam nuzil hammaka wa ghammaka, hatukukuondoshea wewe dhiki zako na tabu, manake hamu na ghamu kwa ha hizo zote dhiki na matatizo. Bitilaika ala haqaiqi al-umur, kwa kukufahamisha wewe uhakika wa mambo. Kuna uhakika wa mambo Mungu alimfahamisha Mtume, na kabla ya hapo alikuwa hajui uhakika wa mambo. Kama mathalan wanafiki walomzunguka Mtume, Mtume hakuwajua maskini. Mtume huona wangu kumbe si wake, hawa ni katika kikosi changu, kumbe ni intelligence ya kufar wako pamoja na Mtume. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, lau nashau la arainakahum fala araftahum bisimahum, lau tungetaka tungelikuonyesha ukawajua kwa alama zao. Lakini hata tusifanye hivyo, nitakupa alama. Wala taarifannahum fi lahni alqaul, utawajua kwa maneno ya ufasaha. Nafiki hunena huntoa nyoka shimoni. Na kwa mujibu wa Qur'ani, si maneno yangu. Wa in yaqulu tasma' liqawlihim kaannahum khushubun musannada, washikapo kunena wanafiki utataka kuwasikiliza tu maneno yao kwa mpango, kama zile boriti zilizopangwa kwa mpango. Na ukitaka kujua mpango wa boriti, safiri uende Amu, hodari kweli kweli, hukupangia boriti ukaona ghorofa hiyo. Ndio maneno ya wanafiki. Na neno la Mwenyezi Mungu, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, katika watu kuna wanaokufurahisha maneno yao katika maisha ya dunia. Wayushhidu Allah ala ma fi qalbi, hunshuhudisha Mungu kwa kiapo kwa yaliyomo nafsi zao. Wa huwa aladdul khisam, na yeye ni mchesi mbaya sana. Wa idha tawalla, akiondoka kwenye hadhara yako, uko na wewe maneno mazuri, lakini wa idha tawalla, akiondoka tu, akikupa nyongo tu, saa fil ardhi, hutembea katika ardhi, liyufsida fiha, kwa lengo la kuleta ufisadi. Wayuhlika alhartha wanasla, na kuangamiza makulima na kuangamiza kizazi. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Wa idha qila lahu ittaqillah, we tabu siku zote mtu haswali, mwambie bwana swali, swali wewe, tabu hiyo. Mtu ni nraibu, atauraibu, siniingilie. Siku zote tabu tulionao katika safari ya maisha yetu ni kumwambia mtu ukweli. Angalia, aweza ukawa mtu wandai kile unachondai ni haki yako, si haki yako. La utakwenda kwa utaratibu, mwambie bwana, kama umepata hata kama nusu, bwana unisumbua tu kwa pesa zako bwana, sikupi kabisa. Si zako hizo pesa we, lakini umenkumbusa tu, we ndio utakula ngumu. Na nafik wa idha qila lahu ittaqillah, akiambiwa mche Mungu, akhadhathu al-izzatu bil ithm, ule more wake hupanda kwa sababu ya madhambi. Fahasbuhu jahannam, mtu huu unaontosha ni moto wa jahannam. Wa bi'sal mihad. Almaana hapa, alam nuzil hammaka wa ghammaka bitilaika ala haqaiqi al-umur wa haqarati dunya, na utwevu wa dunia. Fahana alayka ihtimalu al-makarih fi du'ai ila Allah, fi du'ai ila Allah ta'ala. Basi ikawa wepesi kwako kubeba mazito katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imenukuliwa kwa jamhuri ya wanavyoni anna almaana, kwamba hii maana alam nashrah laka sadrak, alam nufassihu bilhikma, hatukukupa nafasi ya kifua kwa hekima, kujaza hekima. Wa tawsi'uhu Bitaisirina laka, na kukunduka kwake kifua ni kule kukipanua kwa wepesi wetu tuliokufanyia wewe. Talaqi ma yuha ilaika, kupokea wahi ulioteremshiwa, kwa sababu mtume akiteremshiwa wahi alikuwa akipata tabu kweli kweli, lakini tukakusahilishia. Baada ma kana yashuqu alaik, baada ya kuwa ilikuwa ikikupa tabu kweli kweli. Haya ameyasema Al-Alusi katika Ruhul Maani, na ni kweli hata Qur'ani ni kitabu kizito, kikiteremshwa kwenye jabali jumlatan wahida, jabali lingesagika sagika, lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir fahal min mutta'idh fahal min mustadhkir, ikasahalishwa na uzito wake. Katika tafsiru alquran alazim wasab' almathani, ambao ndio hii Ruhul Maani, volume ya 16 safha 840, Al-Alusi kasema hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna sanulqi alayka qawlan thaqila, amwambia Mtume Muhammad, sisi tutakupa wewe, tutajaza kwenye kifua chako maneno ambao ni mazito. 5 Suratul Muzammil. Fakhruddin Ar-Razi katika tafsiri yake asema walmuradu min kaunihi thaqilan, kusudio neno lake Mungu kwa Qur'ani kuwa ni kizito na atamweka kwenye moyo wa Mtume Muhammad, huwa idhamu qadarihi, ni ukubwa wa cheo chake. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wa jalalatu khatarihi, adhimu sha'nihi, na ukubwa wa cheo chake. Wa kullu shay'in nafisin, kila kitu chenye thamani. Wa adhuma khataruhu, na jambo lake likawa kubwa, fahuwa thaqilun, jambo hilo ni zito. Wa hadha maana qauli Ibn Abbas, haya ndiyo maana ya Ibn Abbas hibrul umma a'lamu nnasi bitafsiri kitabillahi azza wa jalla. Ibn Abbas asema qawlan thaqila, yani kalaman adhima, maneno mazito inamaanisha maneno adhimu, maneno makubwa sana. Alusi Al-Alusi asema katika Ruhul Maani, wakila, na kumesemwa, almuradu ma fil Quran, kusudio inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ma fil Qur'ani min alawamiri wan nawahi, ni yale yaliyoko katika Qur'ani kutokamana na maamrisho na makatazo. Angalia, pana uzito ya watu kufuata maamrisho, pana uzito wa watu kukomeka na makatazo. Allati hiya takalifun shaqa, ambazo ni taklifu mzito, thaqilatun ala almukallafin, nzito kwa walokalifishwa. Walokalifishwa ni wale waliobaligh, hupata uzito katika maamrisho ya Mungu na uzito katika kukoma na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Al-Hasan ibn Fadl asema thaqila ay la yahmiluhu illa qalbun, haubebi usipokuwa moyo, muayyadun bitawfiqi, uliopewa nguvu na taufiki ya Mungu. Wewe kama hukupewa taufiki ya Mungu huwezi kufanya kitu chochote. Twafanya yote tuyafanyayo bitawfiqi min Allah tabaraka wa taala. Wa nafsun muzayyanatun bitawhid, na nafsi iliyopambwa kwa tauhidi ni nafsi ambayo haina ushirikina, haina mambo ya maramli maramli ya vioo, haina mambo ya mahirizi hirizi. Alaysa kadhalik? Tayyib. Waqala Ibn Zaid, Ibn Zaid anasema huwa wallahi thaqilun mubarakum, Qur'ani wallahi ni thaqili, ni nzito tena ni yenye baraka Qur'ani. Kama thaqula fi dunia, kama ambavyo imekuwa nzito katika dunia, yathqulu fil mizani yauma alqiyama, itakuwa mzito katika mizani siku ya Kiyama. Wakad yakunu almurad, ulama asema pia yaweza kuwa makusudio innahu thaqilun fil wahyi, Qur'ani ni nzito katika wahi. Kivipi? Intabi, jaa fil hadith inda al-Bukhari wa Muslim, innal wahya, hakika wahi, kana yatihi sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa ukimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahyanan, mara nyingine, Fi salsalati aljaras, kana mfano wa sauti ya kengele. Ikawa hii kama tanbih, sign hiyo ya kujua malaika kwamba kuna neno lataka kupitishwa na Mungu kupelekewa Mtume Muhammad. Sasa wakisikia sauti kama cheni vile ikirushwa katika floor, malaika wote wanakosa fahamu, hata Jibril. Kisha amshwa Jibril peke yake, akaambiwa kadhaa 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 kadhaa. Sasa huu wahi ulikuwa una uzito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hadha ashadduhu alayhi, na wahi unaokuja kwa nchinjo huu ulikuwa ndio mzito zaidi kwa Mtume. Ndio kusudio inna sanulqi alayka qawlan thaqila fi qawli ba'd almufassirin. Unaposhuka huo wahi, fayafsimu anhu ay yufariquhu, hujitenga ule wahi baada ya kuisha kuteremshiwa. Waa ma qal, Mtume huwa amehifadhi alichokisema na alichoambiwa. Wa ahyana, mara nyingine, yatamathalu lahu almalak, hujifananisha malaika kwake kama mwanadamu. Fayukallimuhu, akazungumza naye. Fayai ma yaqulu, akahifadhi anachokisema. Wa kana yanzilu alayhi alwahi, wakati mwingine mtume akishukiwa na wahi, fi yaumi shadidi albardi, siku ya baridi kali sana. Fayasimu anhu, ukaondoka wahi baada akusomeshwa, basi akifarikana na ule wahi, wa inna jabinahu la yatafassadu irqa, na mwili wake ukawa unakatika majasho kweli kweli. Yajri irquhu, venye kutuwekea uwazi, jasho lake likawa linapita kama yajri damu min alfasid, kama jinsi damu inaotoka inavyotiririka kwa yule ambaye anafanywa upasuaji. Lakini angalia juu ya yote haya, kwa kukunduliwa kifua chake, madha qala Allahu ta'ala juu ya uzito wa wahi, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Zote zaturudisha kwenye uhakika wa kukunduliwa kifua chake kwenye aya ya kwanza katika suratu Sharh. Hii walaqad yassarna ni 17 suratul Qamar. Fahal min muddakir, fahal min mutta'idh, yuko mwenye kuaidhika na Qur'ani. Kisha akasema tena Mwenyezi Mungu kuthibitisha ukundufu wa kifua chake kwa kuteremshiwa wahi mzito wa Qur'ana, na hii Qur'ani faraqnahu, tuliteremsha vipande pande, litaqra'ahu ala nnasi ala mukthin, ili uwasomee watu kwa usahali. Wanazzalnahu tanzila, na tumeiteremsha Qur'ani kuteremsha vipande pande kwa maslahi makubwa sana, kwa sababu tumeambiwa Qur'ani kitabu kizima kikishushwa kwenye jabali, jabali litafanyaje? Litasagika sagika. Moyo wa Mtume Muhammad hauna ugumu kushinda jabali. Ikatoka hikma ya Mungu Subhanahu wa kuiteremsha Qur'ani vipande pande. Yaqulu Allahu Ta'ala, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeliteremsha hii Qur'ani kitabu kizima jumlatan wahida juu ya jabali, la raaitahu, ungeliona jabali, khashian dhalilan khadi'an, jabali liwe dhalili tena liwe na hofu, mutasaddian min khashyati llah, mutashaqqiqan, likipasuka pasuka kwa ajili ya hofu ya kumhofu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alifunga aya 21 suratul Hashr, wa tilka al-amthalu nadribuha linnas, hiyo ni mifano tunawapigia watu, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kufikiria. Alam nashrah laka sadrak, je, hatukukunjua kifua chako? Na hapa yaonyesha uhakika wa tokeo kwamba ntokeo kweli, na Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu kifua chake alikifanya fasih, na kama alivyokikundua kifua chake kwa usahali, kaikundua sharia yake ikawa ni sahali kweli kweli, hakuna uzito kabisa katika sharia yetu kwa mujibu wa neno lake Mtume sallam aliposema, bu'ithtu bilhanifiyati samha, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana biidhnillahi alkarim. Akituweka hai Allah, wiki inayokuja tutaingia kwenye aya ya pili, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Mtume alikuwa na madhambi, kusudio ni nini ya Mwenyezi Mungu kusema wa wada'na anka wizrak? Tutaangalia faida mufassirun walivyotueleza kwenye neno hili. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna min ash-shakirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.